Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. You can reach me out through my WhatsApp number. It is on my TikTok bio. You just press that word phone, itakuleta kwa WhatsApp yangu ama utakuja kwa inbox yangu Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I want to remind people that kuna mtu anasema yeye ni Lucky Mom, anapeana namba yake. My number ni moja tu, inaisha na 30. Kila mtu anaijua, inaanza na 27 inaisha na 30. Na niko tu na namba moja yenye ya kazi. Let me say like that because ukitaka kukula na jina langu huwezi kula na jina langu. Mimi nakwanga Lucky Mum mmoja na natumia namba moja hiyo yenye watu wanajua. Niko na namba nyingi lakini moja yenye watu wanajua ni hiyo moja inatumika. So I'm just reminding people usiingie kwa trap because nimesikia kuna mtu anasema, "Oh, mimi ni Lucky Mum nakaa Dubai, I don't live in Dubai." So at least watu wafunguke macho. So I'm reading this comment from one of my fans. It's a question and this is one way I interact with my fans. Nataka kusoma hii question. Mom Debra, aki niko na shida, kuna dereva hapa ananisumbua sana. Mara ya kwanza aliniuliza kama nimeolewa nikanyamaza, na jana amenisumbua sana kwa gari kuniomba namba. Let me remind you, driver is a male version of a maid. Kama mnafanya na yeye kazi kwa boma moja, ni mboch tu, ni vile ni mwanaume. Sijui kama tumeelewana hapo. So hakuna kitu amekushinda, yeye sio tajiri, yeye ni mfanyikazi wako mwenzako, lakini anavaa longi. So ni male version ya mboch. Don't give him your ears because hao driver wengi wanaekanga watu kwa mtego. Kuna kesi za madriver nimefanya karibu tatu. Driver ananyemelea mtu, anamtia mimba, anaanza kumwangaisha, "Nitakuua ukinitaja." Simama imara kama mwanamke ameacha watoto wake nyumbani, mwambie umeolewa. Kwa nini unanyamaza? Mbona unanyamaza? Mwambie umeolewa na awachane na wewe, yeye ni mbochi kama wewe. Period. Unajua vitu zingine pia usipatie mtu chance aanze ati uko kwa gari anakushikashika na kuigiza igiza mikora, anaanza kukuhangaisha kwa gari, unaogopa kuambia madam. Simama imara, mwambie awachane na wewe, umeolewa na umekuja kufanya kazi. Remind him yeye ni mbochi tu kaa wewe, because mtalipwa tu same. Na wengine watasema hawalipwi the same. Mtalipwa the same thing, na hata utakuwa unakula chakula fresh kumshinda, because most of the drivers wale wenye wanafanya kwa nyumba huwa wanakipitia. Wengine wale wenye wajipikii, unapewa chakula imeoza kwa fridge. Lakini hawezi kuongea na madamu amwambie, lakini wewe ako na guts za kukuja anze kukuomba namba. Na nataka kuambia watu usi entertain driver because atakuharibia maisha. Drivers wengi huwa wanaenda na madams wa nyumba, huwa wanalala nao mawaiguru, wanapita na wewe na anapita na maid. Au wanawake wanakuanga na wivu, akijua kwanza unaongea na driver na hata sio bwana yake, atakumaliza hata kabla. So ni wewe ukuwe mkali, ujisimamie because ni kama anataka kukuingiza kwa shimo. Usikubali kuingizwa kwa shimo na maid mwenzako. Najua watu watajam, but hakuna, nyinyi mko under one boss. So usianze kusema like mama sasa nitafanya aje ananisumbua. Huyo sio tajiri wako. Gonga yeye ikiwezekana, na uambie madamu wako. Unajua unamkataza kwanza ukiona akileta kujua, because kuna mwingine hakuwa anatoka mlango ya msichana mwingine. Kuna wasichana wako na tunyumba nje, na driver pia ako na kanyumba nje, anakuja hapo usiku anamgongea. Mwingine alikubali hata akashikwa video wakati tajiri alikuja, wakamshika video na wakamuitia polisi. So usiingie kwa hiyo trap. Kuna driver wazuri, mtu anakununulia credit yenye unamtuma, si ati anakutolea na pesa yake. Kuna drivers wazuri, lakini huyo mwenye anakuletea kujua, simama imara, mwambie umeolewa, aidha achague kazi yake ama umseme kwa tajiri wako, because kama kuna wasichana kwa hiyo nyumba, ukijaribu kuambia tajiri wako kama kuna wasichana kwa hiyo nyumba, atajua tu huyu driver sio mzuri. Hatutaki watu wapoteze kazi, but Ambia driver ajiheshimu. Na usimame imara kama mwanamke mwenye ameacha kila kitu nyumbani akaamua kuenda kutafuta green pastures. Usiseme ati driver anakustress. Driver sio mfanyi, sio boss, sio driver anakulipa. You have your mouth, unamwambia ikifika huu ujinga, this is where we draw the line. Women, we need to stand on our own. Unasimama imara, unaambia mtu hii kitu sitaki na ninajua itaniweka mahali pabaya. Ukiangalia, uangalie, ukianza kuangalia driver uanze kufikiria mimba kwanza na ujue tu utazalia hapo, ni kifo inakuita. So driver akianza kucheza na wewe, angalia kifo, angalia mimba, kifo, kuna ugonjwa. So respect is paramount. Ambia driver afanye vitu zake. Remind this driver, mwambie wewe ni mbochi mwanaume bana, wachana na mimi. We are doing the same thing. Hakuna kitu umenishinda. Ninajua watu watakasirika, but that is the fact. Because ukipatwa na shida hapa sasa hivi utakuja kusema oh, lucky mom, unajua yule driver mwisho alikuja akanirape. Usimpe chance. Weka sura ya kazi uone vile mambo itaenda. Na najua kuna watu pia wanateswa na madriver because you are giving them audience. Lakini kuna mabosses wengine hawawezi takata muonane na driver. Ati mnaongeongea na driver nini? So mkitumwa na yeye ama kwenda kuchukua watoto kutoka shule, ako pale anaanza kukushikashika, kutekea advantage. Atakuharibia temperature. Usimpe namba yako na usimentertain. So long as uko sawa na matajiri wako, keep him off. That is my advice ya one bob. So drivers, if you are watching this, tunawajua, you are not different from us. Sisi bado ni maids, pia nyinyi ni maids wanaume. So muheshimu, heshimu dada yako. Heshimu dada yako penye anafanya kazi, pia na yeye apate kitu anapatia watoto. Thank you dear for this question.